Arise. Amini tu.
Usiogope.
Kwa jina naitwa Fatuma Abdalla, nimetokea mkoa wa Morogoro, Kilosa.
Ndio.
Mungu amenitendea mtume, yani acha tu.
Yaani acha tu.
Yani nalia furaha kwa kweli jamani.
Uwe na amani, Mungu ni mwema.
Yani nimeteseka miaka 7 kwenye ndoa yangu.
Miaka 7
Miaka 7 nimetelekezwa na watoto kwenye ndoa.
kwenye ndoa. Uwe na amani. Sasa unalia furaha, huzuni?
Nalia furaha mtume.
Haya.
Ile check up ya Ijumaa na Jumamosi, ile wanawake wenye mimba
Ile ya wanawake wenye mimba, alafu na kongamano la ukombozi wa mwanamke na uzao wake,
ile mtume ulivyosema kwamba wote waliopewa talaka waliokuwa wagane wanyooshe mikono na wainuke, Walioachwa wainue mkono wa kulia na wainuke, waliokuwa majumbani na waliokuwa kawe.
walioachwa. Ulikuwepo
Nilikuwepo kwenye TV nafuatilia na majirani zangu, tupo wengi tu.
ukasimama.
Nikasimama mtume, nikanyoosha mkono wa kulia.
Aha.
Nilivonyoosha, ulivyoanza kuomba yale maombi Jumanne saa mtume na talaka hizi hapa aliziandika tarehe 28, manake tangu aniache alikuwa hajanipa talaka.
Ndio. Akaandika talaka.
Alivyokaa alikuwa hajaandika. Alivyofika tarehe 28, 28 ndo 27 kaandika, 28 kanikabidhi. Na ndo ilivyo miaka 7 alikuwa hajanipa talaka.
Alikuwa amekuacha miaka 7, akaja akaandika talaka,
Alafu alikuwa talaka hajaandika. Alipofika hiyo tarehe 27 ndo akaandika.
akakuletea talaka.
28. Na ile check up tarehe ngapi ndo nilivyoingia kwenye hayo, nikasema Mungu, hii talaka feki.
Kesi feki zimekwisha.
The cases are over.
Aha.
Na kadi ya ATM kanikabidhi
Rudia, rudia mama. Akaja juma ngapi?
Jumanne saa 12.
Siku ile kwenye kongamano niliposema waume zenu wanarudi, mlikuwepo kwenye TV,
Nilikuwepo nafuatilia, na kuna mama Mmasai hapa nimekuja naye, yani familia yake yote tuko nyumbani na yupo hapa, tumekuja wote.
mlikuwa naye. Mwambie njoo mama.
Mama Miligo njoo.
Mama nani?
Anaitwa Mama Miligo.
Mama Miliko yuko wapi?
Yupo hapo amekaa pale. We Mama Miligo.
Mungu, wewe Baba, wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu, haubadiliki.
Haleluya. Tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani.
Tangu zamani, haubadiliki. Tangu zamani, haubadiliki.
Haleluya. Amen. Tukae. Oh. Sema ayaya. Umekuja na watoto wako. Wako wapi watoto wake?
Natoka mkoa wa Morogoro.
Watoto wa huyu mama wako wapi?
Watoto wa mama tumewacha nyumbani huko. Wanatizama saizi, wapo na mume wangu yupo kwenye TV, unaona ananipigia hapa.
Na mmeo anakupigia? Pokea. Haleluya.
Haya, toa sasa ushuhuda.
Hello. Haya. Unanisikia? Unanisikia?
Mimi nilimwacha muda mrefu sana.
Ulimwacha muda mrefu.
Nilimwacha muda mrefu kama miaka 7 hivi, lakini nashangaa huyu bwana sio alikuwa na maombi.
Yeah.
Nilikurupuka tu nimekuja hapa.
Unampenda sasa? Saizi unampenda?
Nampenda sana mke wangu, nampenda sana. Kwanza yaani
Haya, ngoja nikubariki wewe na mkeo. Nyosha mkono wako nikuombee. Kwenye TV.
nimenyosha mkono.
Eh? Umenyosha mkono?
Sasa. Nimenyosha mtumishi, nimenyosha.
Haya.
Nimenyosha mtumishi.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naachilia upako juu ya mwanaume huyu na juu ya mke wake. Pokea kibali, pokea baraka, pokea baraka ya ndoa yenu kudumu, pokea baraka ya kuongezeka kiuchumi na kuzidishwa sana. Kazi za giza zimeanguka in Jesus name. Amen. Umepokea tayari, tayari, tayari.
Amen. Amen.
Amen. Haya, ngoja mkeo amalizie ushuhuda hapa sasa.
Tuambie ushuhuda huo.
Na kadi ya ATM amenipa hii hapa. Hii hapa.
Hajawahi kukupa.
Hata siku moja mtume, yani nateseka, mshahara wake siujui.
Ulikuwa hujui.
Siujui, nateseka na watoto, nimezaa naye watoto wanne.
Baada ya kufunguliwa amekuletea na kadi.
Kaniambia utakuwa unaenda benki kuchukua pesa mwenyewe.
Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani Baba. Amen.
Yes.
Pokea.
Amen.
Kuna watu ndoa zao zimepona kupitia ushuhuda huu.
There are people, their marriages are healed through this testimony.
Kuna watu mume wako anarudi kupitia ushuhuda huu.
There are people, your husband is coming back through this testimony.
Pokea double favor.
Receive kibali maradufu.
Pokea nyota ya kutajirika, nyota ya kupendwa, nyota ya kibali cha hali ya juu.
Receive the star of rich. Receive the star of love. Receive the star of receive your star of prosperity.
Pokea nyota yako ya mafanikio.
Hallelujah.
Au. Sema ayaya.
Ayaya.
Mama umefurahi.
Nimefurahi sana, nilikuwa hapo katika mji huo wananiambia mimi chizi ninavyokufuatilia wewe.
Walikwambia chizi.
Wananiambia chizi huyo kila saa Mwamposa saa 8 ya usiku nini. Nikamwambia mimi nipo kwenye nyumba yangu na lazima nimfuatilie Mungu.
Ndio.
Ningekuwa nyumba ya kupanga sawa.
Sasa mume wako amerudi wanakuita chizi tena.
Wamerudi sasa hivi mume wangu karudi, wanaona aibu. Yaani nakwambia hapo mjini kwetu hapo vikundi wanakaa. Mimi nikasema, nikamwambia mume wangu usijali, mradi umerudi tuendelee na maisha.
Pigia Yesu makofi. Unampenda mume wako?
Nampenda sana mtumishi.
Mwambie baby nakupenda.
Baby nakupenda sana mume wangu.
Oh. Mama yeo anashuhudia hiyo ni kweli.
Na kweli Yesu.
Nani ametenda? Oh. Hao ndio mlikuwa nao kwenye TV.
Yaani nyumbani kwangu mtumishi ndo kama kanisa, na kuna mdada mwingine naye nimekuja naye yupo pale. Wote wanafuatilia nyumbani kwangu.
Mwambie na wewe njoo.
Mama Cosmas njoo.
Nawe umefurahi mama yeo.
Nimefurahi sana.
Unataka Mungu akufanyie nini na wewe?
Mimi animpe watoto mapacha.
Watoto. Hauna mtoto? Unao watoto?
Na mkubwa tu.
Mmoja. Ana mtoto mmoja.
Sasa anataka mapacha mwenyewe, hata kule nyumbani anaandika maombi yake, anasema nikienda kwa Mwamposa anibariki nipate mapacha watatu.
Mume yuko nyumbani. Unataka mapacha wangapi?
Wawili, mwanamke na mwanaume.
Haya. Mwanamke?
Na mwanaume.
Na wewe pale ni jirani yake.
Huyu ni jirani yangu.
Mlikuwa wote kwenye ibada.
Wote kuna ibada hata hapa tumepanga safari, tumekuja jana tumelala Mbezi, asubuhi ndo tumefika hapa.
Oh. Njooni hapa wote. Ameniona, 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 Yesu. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Upako katika jina. Mama yeo, nyosha mikono juu. Nataka watoto mapacha. Hii sasa umeileta kwa ajili ya ushuhuda.
Nimeleta kwa ajili ya ushuhuda, lakini tukirudi mume wangu kasema tuzichane.
Haya, leta tuimwagie mafuta, tuachilie mafuta. Tumbo lako limefunguliwa mwanamke, na mume wako amefunguliwa. Mwakani majira kabla haya utazaa watoto mapacha, mmoja wa kike mmoja wa kiume. Nyosha mkono juu. Nimewafungua wewe na mume wako, nimewabariki. Nyota yenu itang'aa, mtazidi kuongezeka na kuzidishwa kiuchumi, kimaisha, kifamilia. Giza limeondoka na iwe nuru.
Nawe pokea baraka ukastawi. Nenda mkafanikiwe. Giza limeondoka. Lete.